Mwaka hii wa 2022 tunasherehekea 15 years tangu tumeingia kwenye hii soko. Haikuwa rahisi. Tulianza 2007, hatuna ofisi, hatuna jina maarufu na tupo wafanyakazi 4. Leo ukitizama hapo, okay, hii ni baadhi ya tu wafanyakazi ambao tupo, maanake bado kuna wengi wapo. Na hapo leo tunapanga mwaka 15 za mbele au zaidi inshallah. Tunatoa ahadi kwa wateja wetu na wadau wetu kama tutaendelea kuwahudumia na tutajenga taifa pamoja. Hivyo hivyo, jambo letu ya pili ni kia historia kama kwa GF, lakini kwa Watanzania pia. Haijawahi kutokea kampuni pekee ya assembling ya magari Tanzania. Leo tunafikia tuta assemble magari ya 600 tangu tumeanza. Mwaka jana wakati tulianza GF Vehicle Assemblers Kibaha, kulikuwa na doubts nyingi sokoni. Je, wataweza? Je, Watanzania tunaweza jambo kubwa kama hii? Je, quality itakuwa sawa? Na sisi kama GF tumejibu ndio, ndio, ndio. Sisi Watanzania na tunaweza kufanya mambo makubwa. Event ya leo ambayo tutaishuhudia ni proof inawezekana. Mwaka jana 2021 wakati tumeanza kiwanda, up to end of the year tuliassemble magari 297. Sasa mpaka leo tumeassemble magari 600 na bado tuna miezi 6 zingine kwa mwaka huu. Kwa muda mrefu sasa kampuni ya GF imekuwa ikiwekeza katika fursa mbalimbali yenye tija kwa taifa kwa lengo la kuboresha maisha ya Watanzania na kuwekeza katika fursa mbalimbali za kibiashara ambao ni chachu ya maendeleo ya taifa.
Kwanza napenda ni wapongeze sana GF Truck kwa kuendelea kuwa familia ya maonyesho ya kimataifa ya Sabasaba miaka yote. Kama walivyoonyesha filamu yao, tumeanza nao mbali, na wakikosa kushiriki wao huwa hatujisikii vizuri. Tunatumia njama zote za kimasoko, tunatumia triki zetu zote kuhakikisha GF Truck wanashiriki. Kwa kweli leo imeamua niseme kwamba mnapokosa kushiriki hatujisikii vizuri, ndio maana tunawasumbua mpaka tunahakikisha mnashiriki kwenye maonyesho haya. Na jingine naomba niwapongeze kwa kutimiza miaka 15 ya GF Truck. Sisi kama Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania wenye jukumu la kuendeleza masoko katika sekta zote, tunawaahidi ushirikiano kikamilifu kuhakikisha kwamba tunawapa ushirikiano katika kuondoka hapa mlipoweko na kuendelea kupata kwenye masoko mengine zaidi na zaidi. Baada ya kusema hayo, kama jukumu nilivyopewa kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Waziri, mbunge na waziri wetu wa uwekezaji, viwanda na biashara, Dr. Ashasu Kijaji.
Bi Latifa Mohamed Hamisi, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania. Bwana Imran Karmal, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya GF Truck Equipment. Wafanyakazi wote kama ambavyo naona mmependeza kweli, lakini washiriki wa maonyesho pamoja na washiriki wa hafla yetu hii hapa GF Truck, mabibi na mabwana, wanahabari, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa napenda kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametukutanisha asubuhi hii ya leo ya tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2022 kwa ajili ya siku hii maalum kwa kampuni yetu ya GF Truck hapa kwenye maonyesho yetu ya biashara ya kimataifa kwenye viwanja vya Mwalimu Nyerere hapa Sabasaba. Hii ni siku muhimu kama ambavyo tumesikia kwa pamoja, na kipekee kabisa niwapongeze sana sana kampuni ya GF Truck kwa kutimiza miaka 15 ya kibiashara, pamoja na leo hii kama ulivyosema mkurugenzi mtendaji kwamba leo mnahitimisha uunganishaji wa gari la 600 tangu mmeanza. Hongereni sana sana. Ni hatua kubwa ya kimaendeleo kwenu nyinyi GF Truck, lakini pia kwa taifa letu. Tunaposema Tanzania ya viwanda, GF Truck ni sehemu ya mafanikio hayo. Tunashukuru sana kwa kuweza kutunyanyua kimasomaso wa Tanzania. Ndugu mkurugenzi mtendaji, nitumie fursa hii kukushukuru wewe binafsi, mkurugenzi wa kampuni hii, kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika siku hii maalumu kwa kampuni yetu ya GF. Tunaita GF Day hapa kwenye maonyesho yetu ya biashara. Vile vile nitumie nafasi hii kuwapongeza kwa kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani mnatekeleza kwa vitendo kauli mbiu ya Tanzania ya viwanda, ambapo kwa takribani miaka 15 mmeendelea kuunganisha magari hapa hapa nchini kwetu na kutoa ajira za kutosha kama ulivyosema mkurugenzi mtendaji. Tunawaona hawa ni wachache. Nilifika kule kiwandani kwenu, niliona vijana wa Kitanzania wengi wakiwa wameajiriwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kuunga mkono jitihada hizi za serikali. Kwanza, kuiendea Tanzania ya viwanda kwa vitendo; pili, kutengeneza ajira kwa vijana wa Kitanzania; lakini tatu, ulipaji wenu wa kodi pia ni mzuri. Hongereni sana kwa kazi hii njema. Ndugu wageni waalikwa, kampuni hii ya GF imeendelea kuwa mdau muhimu wa serikali yetu, ambapo kupitia kiwanda chake kilichopo pale Kibaha kinaendelea kuzalisha magari makubwa, lakini na mashine mbalimbali zinazotumika kwenye shughuli muhimu za kiuchumi ndani ya taifa letu. Mmesikia wenyewe ndugu yetu kutoka kule Songea Ruvuma, hongera sana kwa kudhihirisha hilo kwamba mlipokuwa kabla ya GF palikuwa ni pagumu, lakini GF imewawezesha nyinyi kufanya kazi zenu kwa urahisi sana. Lakini pili, tumewasikia wahandisi wanawake, na naamini wahandisi hao wamekuja kuwakilisha wahandisi wengine. Kwa hiyo hongereni sana, kazi hii ni njema wanayoifanya GF hapa kwetu Tanzania. Sote tunafahamu moja ya nchi ambazo zinajengwa majengo tu ya kawaida katika East Africa, Tanzania tunaongoza, na huwezi kuwa mjenzi kama huna vyombo hivi muhimu ambavyo vinatengenezwa magari haya makubwa. Nilikuwa namuuliza mkurugenzi, gari kama hili shilingi ngapi? Akanambia ni milioni 120 tu. Hii ni gharama ya kawaida kabisa, na akanambia pia wanaweza kuwakopesha wateja wao, analipa kidogo alafu baadaye anaendelea kulipa kidogo kidogo. Hii ni njema sana kwa uchumi wa taifa letu. Lakini kama mnavyofahamu, ndugu wageni waalikwa, taifa letu limebarikiwa kuwa na madini mengi maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Kwenye madini haya tunahitaji magari makubwa kama haya. Kwa maana hiyo, bila kuwa na kampuni hii ya GF Truck tungekuwa tunatumia fedha nyingi za kigeni kuagiza magari haya makubwa kutoka nje ya nchi, ambayo ni gharama nyingine. Jana mmesikia wenyewe kutoka kwa mgeni wetu rasmi, katibu mtendaji wa eneo huru la biashara Afrika, aliposema tunapoteza zaidi ya dola bilioni 500 kwenye kubadilisha tu fedha kutoka fedha ya nchi moja kwenda nchi nyingine. Lakini naamini GF wanaturuhusu, na ndio maana nimeuliza bei, akanitajia kwa fedha ya Kitanzania.